Abul Hayyaj, nataka kukutuma wewe. Je, nikutume kwa jambo ambalo alinituma nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikutume kwa jambo ambalo kwalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinituma mimi? Hata mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam alinituma kwa jambo kama hilo. Nataka kukutuma wewe Abul Hayyaj, alla tad'a timthalan illa tamastah wala qabran mushrifan illa sawaita, kwamba usiache sanamu lolote isipokuwa umelivunja. Ukikuta sanamu livunje, na wala usije ukaliacha kabri lolote lililonyanyuka juu isipokuwa umelisawazisha. Sasa haya tuliyotaja ni maneno yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwahabi uko wapi hapo sasa? Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwahabi uko wapi? Sasa kuna watu wanayatetea mambo haya, wanaona kwamba kujengea makaburi kunabakisha historia ya watu wa kale. Kwa hiyo wao wanaangalia kihistoria, wanaangalia zaidi kisiasa na kiuchumi. Leo kuna baadhi ya nchi za Kiislamu zina kubur wahmia, ashkhas wahmia. Kuna watu wa kubuni makaburi ya watu waliobuniwa, wala watu hao hawakuwepo, wala hawakufa, au pengine hawakufa katika miji hiyo, wala hawakuzikwa hapo. Leo utashangaa, utasikia kwamba Misri kuna kabri ya Hussein. Hussein ameuawa Baghdad, Iraq. Sio Baghdad, Iraq. Ilikuwaje akafika Misri? Kichwa chake kakileta nani? Ni stori za uongo katikati ya mji wa Cairo. Eti hapa pana kabri ya Hussein na watu wanakwenda maelfu kwa maelfu, lakini ni biashara, ni uchumi, utalii. Sasa kuna watu wanatazama jambo hili kwa mtazamo huo, lakini hawatazami upande mwingine ile shirki billahi inayofanyika pale, kwamba Allah anashirikishwa mahali hapo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.